Timu ya jeshi ya Buyuni FC kutoka jijini Dar es Salaam ilipoteza mchezo wake dhidi ya timu ya Copco Veteran ya jijini Mwanza siku ya Jumamosi katika michuano ya mabingwa wa mkoa ya kundi A inayoendelea mkoani Simiyu. Mpaka dakika 90 zinamalizika za mchezo, timu ya Buyuni kutoka Dar es Salaam ilikubali kupokea kipigo cha goli 1 dhidi ya miamba ya Mwanza Rock City Copco.
Actually mchezo kama mchezo ulikuwa mzuri, isipokuwa inaonekana kama na maandalizi fulani, kuandalia maandalizi wale wanakuja na matokeo, kwa sababu unaona sheria 18 hazitumiki, jambo lile linafanyika upande huu, unakuta upande huu mnaadhibiwa. For instance kama mechi iliyopita tumefunga goli wazi kabisa, wamekataa, na leo unaona kabisa vitu vingi vinafanyika kwetu sisi hawafanyi marefa. Kwa hiyo kikubwa hapa marefa wafanye fair, cheze mpira, unless otherwise wataharibu mashindano. Marefa bench referee hawako vizuri.
Naitwa Muharram Juma, team captain wa Navy FC. Mchezo wa leo haukuwa mgumu, ila kidogo maamuzi ya mwamuzi hakuwa fair in short. Tumecheza mechi nyingi sana Dar es Salaam ngumu kuliko hata hizi, lakini tumequalify. Sasa tumekutana na timu ambazo ni mbovu kiuwezo, lakini waamuzi hawako fair kabisa.
Mimi kwanza ya yote nataka kusema siwezi kuzungumzia kwamba timu ya tatu. Timu ya tatu yenyewe ni kazi yake kuamua, na imeamua ilivyoona na imeamua vizuri. Mimi katika timu yangu kulikuwa na mapungufu mengi. Kama uwezo wa kuweza kuwafunga, hata haya maneno yanayozungumzwa zungumzwa yasingekuwepo. Tulikuwa na nafasi ya kuweza kufunga goli 5 au zaidi. Kwa hiyo mimi naona timu yangu kidogo ndio ilikuwa na matatizo katika finishing. Na hilo ndio linatakiwa sisi tulifanyie kazi. Lakini mambo mengine yote yameenda sawa, hapakuwa na tatizo lolote. Unajua siku zote hata ukichezesha timu ya namna gani, hakuna malalamiko timu inayofunga ikaacha, hata ya kwangu. Lakini mimi siwezi kulalamika kwa sababu kwenye mchezo nimedumu kwa muda mrefu. Kufungwa, kutofungwa au kutoka sare, hilo ni jambo la kwenye mchezo. Kitu kinachotakiwa tu wewe ni kupambana mpaka mwisho ili upate matokeo, na kama ukupata si unajipanga mwaka unaofuata.
Timu ya Ujenzi toka mkoani Shinyanga inabaki kuwa juu kileleni kutokana na wingi wa magoli yapatayo 6, huku ikiwa na pointi 4 na timu mbili zingine. Timu ya Red Star kutoka mkoani Manyara inashikilia mkia baada ya kupoteza michezo yake yote.